Rais wa Urusi Vladimir Putin anatishia kushambulia Ukraine katika maeneo ya kufanyia maamuzi pamoja na maeneo ya kiserikali. Na hadi wakati huu Vladimir Putin ambaye ameshambulia maeneo nyeti katika nchi ya Ukraine hasa katika miundombinu, wakati huu anafikiria kwamba huenda vituo vya kufanyia maamuzi vya Ukraine na shabaha zingine baada ya Urusi kuanzisha wimbi la mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati ya Kiev, huenda na hili likafanyika. Vladimir Putin ametishia kwamba huenda maeneo mbalimbali ya kufanyia maamuzi yakiwemo majengo ya kiserikali huenda yakakumbwa na mashambulizi. Urusi itazingatia malengo nchini Ukraine ambayo yanaweza kujumuisha vituo vya kufanya maamuzi katika kukabiliana na matumizi ya Kiev ya silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na Marekani na Uingereza, Vladimir Putin amesema. Hadi sasa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Kiev hayajalenga majengo ya serikali na mji mkuu unalindwa vikali na ulinzi wa anga. Hata hivyo, Putin alipigia debe kombora jipya la Oreshnik ambalo Urusi ilirusha Ukraine wiki iliyopita, akidai kuwa haiwezekani kulitungua. Amesema ikiwa nchi ya Ukraine itaendelea na kurusha makombora hayo, kuna uwezekano mkubwa Urusi ikaamua kurusha makombora katika maeneo nyeti ya ofisi za Ukraine, ikiwa ni pamoja na maeneo kama vile ya bunge, lakini hata katika ikulu. Akizungumza huko Kazakhstan siku ya leo, Putin alisema, kwa kweli tutajibu mashambulio yanayoendelea katika eneo la Urusi na makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na watu wa Magharibi kama ilivyosemwa tayari, pamoja na kuendelea kujaribu Oreshnik katika hali ya mapigano kama ilivyofanyika mnamo Novemba 21. Aliendelea kusema, kwa sasa Wizara ya Ulinzi na wafanyakazi wanachagua malengo ya kugonga eneo la Kiukraine. Hizi zinaweza kuwa vifaa vya kijeshi, makampuni ya ulinzi na viwanda au vituo vya maamuzi huko Kiev. Kiongozi huyo wa Urusi pia amesema, leo usiku tulirusha makombora ya kina kwa kutumia makombora 90 ya madarasa sawa na drone 100. Malengo 17 yalipigwa. Hivi ni vifaa vya kijeshi, vifaa vya tasnia ya ulinzi na mifumo yao ya msaada. Naomba nirudie tena, mashambulio haya kwa upande wetu pia yalifanyika kujibu mashambulizi yanayoendelea ya Ukraine kwenye eneo la Urusi kwa makombora ya ATACMS ya Kimarekani. Kama nilivyokwisha sema mara nyingi, kutakuwa na majibu kutoka kwa upande wetu, anamalizia Putin. Matamshi hayo ya kusikitisha yanakuja baada ya Urusi kuzindua mashambulizi mabaya dhidi ya miundombinu ya nishati ya Kiev asubuhi ya leo siku ya Alhamisi ya Oktoba 28. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliita ni ongezeko baya sana na kusema kwamba Urusi imeamua kufanya mashambulizi hatari na kwamba ni jambo ambalo kimsingi limewaumiza watu wa Ukraine. Hata hivyo, rais huyo wa Urusi anasema kwamba Urusi imeshambulia Ukraine na lengo lake ni kujibu kile kilichofanywa na taifa hilo la Ukraine kwa kufuata maagizo iliyopewa na watu wa Magharibi. Rais Putin anasema kwamba katika kipindi ambacho hatakuwa tayari kutazama ni nini kinaendelea ni pamoja na kufanya mashambulizi katika maeneo nyeti ya nchi hiyo ya Ukraine kwa kutumia makombora hayo ya Oreshnik ambayo anaamini kabisa hakuna ulinzi wa anga wenye uwezo wa kuweza kuzuia. Amezungumza kwa mara ya kwanza akiwa katika mkutano wa kilele nchini Kazakhstan na kusema majengo ya kufanyia maamuzi yanaweza kulengwa kwa kombora jipya la ballistic ambalo Urusi ililitumia kushambulia mji wa Dnipro wa Ukraine wiki iliyopita. Bwana Putin amesema Urusi kwa sasa ina uwezo wa kufanya maamuzi yoyote na kushambulia popote, na amesema Urusi imerusha makombora 100 na ndege zisizokuwa na rubani 466 kwenda Ukraine ndani ya siku mbili zilizopita. Kile alichosema ni kisasi kwa Ukraine. Zaidi ya watu milioni 1 nchini Ukraine hadi sasa hawana umeme baada ya Urusi kushambulia mitambo ya umeme ya nchi hiyo katika maeneo kadhaa. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.